Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimekuwa kabisa mbele ya mikrofone ya Holly Official. Kama vile mko mnaona nyinyi wenyewe hapa, wazalendo wamefika kabisa ngambo za huku Kabare, ngambo za Mumosho na ngambo za huko Mbobero. Yaani mambo iko matata kabisa. Nyuma ya kuona jinsi gani waaskari wengi wamekuwa ngambo za Kalemie wakija kabisa kufanya renfort yao na kukamata Sud Kivu, M23 banatetemeka, damu inabashimama. Balikuwa nadhania se bakionyesha ule ugaoko bwabo budogo, manake tutasikia sasa boga, na tunaposikia boga sasa batatukamata gisi banataka, kumbe abayue kama filme haikuwake bongo. Hey, banajua sasa kama filme haikuwake bongo, carton ilisha change biloko eye makasi vitu vinakuwa nguvu ngambo ya bagahoko. Banatoa barua inaandikwa na Lawrence Kanyuka ambaye kabisa ameandika akisema ya kwamba gouvernement congolais inaleta majeshi ambao wamekuwa na wamechangana na Warundi kwa kukia kubatosha kuma place zenye balisha kamata, aseme ni violation des droits humains, kuona banataka kubatosha kuma place sa vile Bukavu nao bana sentir, hein? Donc banaanza sentir kabisa kama gouvernement congolais inakamata sasa decision ya pigana na inakamata sasa decision kupitia wazalendo. Donc ni kusema wazalendo wanashimama sasa kupigana na M23 kiwazi, na banapatia M23 4 jours batoke muvile ya Bukavu. M23 4 jours mutoke mweneo muvile ya Bukavu na benye biko Kamanyola, bale ba Twirwaneho benye biko Kamanyola na bengine be banapitaka mu Rwanda juu bachomoke Kamanyola, banabambia hivi, mwenye bataona iko napita kukilalo ya Kamanyola bakimupiga bombe asisikie mubaya, juu bitu inakuya mubaya sana. Bitu inakuya mubaya manake nyuma tu ya signature inaonekana kama M23 haipendi toka mumavile zote zenye balibambia batoke, na inaonekana kama troupe rwandaise haipendi kurudia kwabo. Sasa kenye kinahitajika ni kuoneshana sasa mtoto kumamaki, njo tu inabidi donc hakuna vitu vingine vyenye inabidi hapa tunaingia kumchezo ya kamkalange, donc nikwambie kama bitu biko matata bagahoko munataka pata byenye mulikia tafuta mu Grand Congo. Donc hapa tunakuwa sir na gisi mambo iko. Afrique du Sud inasema itakufa nyuma ya mgongo ya Wakongomani. Afrique du Sud kabisa tunasema merci beaucoup les Africains, munanza lamuka sasa, bolamuki vraiment, tunasema vraiment merci Afrique du Sud. Burundi tunasema merci les Burundais tunasema merci les Burundais kabisa, wanasema tuko na ekolo ya Congo vraiment ni mzuri. Angola nayo inasema na shie tuko nyuma yenu, Baangole banakuya banasema tuko nyuma yenu. Donc ni kusema tumepata mainchi ambayo kabisa itakuwa nyuma ya bazalendo kwa kuwasaidia kabisa. Banasema hatuwezi ona kwenye bakongomani biko banakufa kisha shetu ikale kimya, na wakati yenye balishenda kumasignature yote, lakini biko binashindikana. Yani ukweli kunaanza kuonekana sasa inje na president wa huko huko Rwanda anasema ya kwamba yeye kama Kongo inajivunia madrone, nabo biko na madrone zenye zitatumika. Donc ni kusema pale kunakuwa mambo, rafiki yangu.
Bitu iko mubaya, bitu iko mubaya tena mubaya sana. Tulizani kama amani inaanza kuonekana na tunaamini kama amani itakuwa, amani itakuya kabisa. Tutafika mwezi wa 12 na Bukavu, Goma hatuyaona amani. Amani itakuwa, lakini sasa kwa nchi jirani amani itaharibika. Lelo yayo lobi ya moninga banasemaka fimbo yenye lipiga mwenzako usiichie chini ya kitanda juu na weye itaeza ikakupige kabisa. Bila shaka wazalendo ni tayari, donc biko tayari. Hawa ni wazalendo Sud Kivu, Nord Kivu Mungu muone coup de frappe gisi mambo hapa ni danger. Mimi nakwambia kama bitu bilisha yoyoma, bitu vinabadilika musanse ingine kabisa, bitu bimebadilika eh? Yani mabadiliko inaendelea kuwa mengi kabisa, ila tu kitu nitawaambia Wakongomani, muikale calme, Mungu muone kenye Mungu atafanya. Mungu aliambiaka Farao, acha batoto yangu na amani. Farao akasema nini? Sitawaacha. Mungu akamwambia tena, weye uko na lijiwe gusa, uko na roho ya lijiwe, acha batoto yangu. Kampiga mapigo, anatia mapigo gani? Mapigo, anasema mi siwezi acha. Na nikwambie kama Farao alienda acha kwa kinguvu, wakati aliona sasa binafika mwisho, njo akaacha batoto ya Israeli bakaenda sasa kwao katika nchi ya ahadi. Na sisi tunaambia PKM, acha bakongomani na amani. Anakatala, acha na amani, anakatala. Tunaenda dunia mzima tunasema basi mtuambilie bwana atuache na amani shie, anakatala. Sasa mtoto kumama yake, utaona mambo jinsi inavyokuwa. Son Excellence Monsieur le Président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi, chef de l'État, Son Excellence Monsieur le vice-ministre des Défense, mais Ngoyi Kabongo Mwandiavita, Son Excellence Monsieur le vice-ministre de l'Intérieur, Jacquemain, Ni Jacquemain Shabani, Son Excellence Monsieur le ministre porte-parole du gouvernement Patrick Muyaya. Nous sommes bien arrivés à Uvira et pour le moment, nous sommes déjà sur des lignes de front. On risque de passer la nuit à Bukavu quelques jours. Merci beaucoup. Hawa ni waaskari ambao kabisa walikuwa wanaandikia gouvernement na kuwapasha kama déjà bakomi déjà na kati ya mboka bakomi déjà na kati ya mboka. Kuna mabarua zenye ziliandikiwa hapa ni ma fake news, fake news yenye aba bagahoko balienda biko naandika. Balienda biko banaandika ma faux document. Banaandika biko banaandika seme ni gouvernement ndio iliandika, mais ni ma fake news. Bale biko mu groupe déjà balisha ona ile ma fake news. Donc hatupendi vitu vyenye bikomo ma fake news, ma lettres zenye ziko zinaandikiwa na bagahoko, sa vile hii yenye wanaandika aseme position officielle de la banaandika andika banasema kama gouvernement ya Congo inasema ya kwamba inataka pigana na Rwanda. Hii ni fake news eh. Gouvernement ya Congo haiyatangaza kupigana na Rwanda hata saa moja na haitaitangazaka. Inasema kwamba itapigana na M23 na kunyang'anya mahali pote. Laurent Kenyuka alishaanza tetemeka, bandugu yangu, alishaanza tetemeka maki ashagonjwa tetema.
Donc ni kusema Washington imetangaza inasema batoke, na kama batoke nguvu ya kisoda inahitajika. Conseil des ministres, la RDC accorde une délai critique de 90 jours au Rwanda pour se conformer, hein, pour se confronter, pour se confirmer l'accord de Washington. L'accord de Washington. Passé le délai, la RDC servait réserve des droits de reconquérir Goma, Masisi, Minova, Bukavu, Kamanyola, Luvungi et toute autre localité sous-occupée. Elle pourrait également, si les menaces persistent, poursuivre toutes bases ennemies au-delà de ses frontières, compris jusqu'à à l'infini. Donc hii ni lettre ambao gouvernement congolais inasema ya kwamba wao wanaona kufuatana na uvumilivu ambao wamevumilia sana na kuambia M23 itoke maeneo yote ambayo inahitaji ilikuwa, donc itoke, na kama itoke basi manake tunawasha moto jusqu'à à l'infini. Donc ni kusema inafaa batoke Masisi, Minova, Bukavu, Kamanyola, Luvungi et consort. Donc batoke kabisa, baende barudie kwabo. Jikaka sio kunyotenda weye ni hatari sana. Ni kusema hapa kuko kitu kitafanyika, la patrouille la mort. Donc hatuna ingine. Hatuna vingine vya kusema, hatuna vingine vya kusema kabisa, hatuna vingine vya kusema. Il faut tu bajamaa bajichane, batoke baende, ile tu ndio itatusaidia sana. Aha. Batoto ya Fizi banalia, banalia, banalia kabisa, banasema kama kuko bazalendo benye biko bananyang'anya matelefone kule ngambo ya Fizi. Donc biko bananyang'anya matelefone kuko bazalendo benye biko bananyang'anya matelefone huku ngambo ya Fizi, na ukikatala banakupiga masasi. Hivi hatubitaki, tunavipinga na tutasema majina ya wale bazalendo, tutaisema juu inafaa kabisa hii kipindi hivi vitu viishe. Tuko na ma stress zimwa, msitutia muzingine ma stress nye bafo ba wazalendo, bafo wazalendo benye biko bananyang'anya batoto matelefone. Banasema, inasema hivi, kama hauna telefone banakupiga paka unalumia mubaya sana. Papa Kolomboka hapa Baraka, huku ni Baraka plutôt, kuko bagarso bamoya benye niko naona bako naiba maraba, nilikuwaka naona biko banaiba maraba, mina anza baona balisha kuwa bazalendo na bale bale njo benye biko naanza kutushia mtu maisha, kutoshea mtu maisha, na ingine bako na penda bachafule jina ya wazalendo. Ndiyo unaona sasa hapa Baraka kabisa, huku tunakemea hii pepo ya kwenda napiga batu ovyo ovyo, hatuitaki. Ifo tunakuwa tunasema tunadenonse mabaya. Mimi nayo batu ya Baraka sasa biko bananisikia na aba bafo zalenduse biko bananisikia kwa watu benye balikuwa ba voleur main armée baka Profite kuingia mkizalendo. Aba bote batafungwa na batapigwa. Mutupatie majina yabo, mutupatie majina yabo mu inbox, mutupatie majina yabo comme ça tubatie hadharani, tubatie inje na tubakamate, tubatraquer batu benye biko wanaiba batu matéléphone Baraka. Hatupendi hivi kabisa, hatuvipendi, tunavikemea pepo ya bwizi, hatuipendi sababu ile njo iko naharibisha nchi. Ile njo iko inenda inaharibisha nchi. Hatutaki vitu ya vile kabisa, mko munaturumia kabisa, mastress zinataua watu, kisha mtu anajikaza kwenda ka téléphone juu ako nafanya communiquer na mwenzake ba apate naye information, na wewe unakamata kale ka téléphone unakabeba. So unakabeba, so utakaujisha ule moto ujishia, sinaye atakuwa mtu mwingine sa ule mwelinyang'anya. Koma unaweza nyang'anya mtu kitu yake? Tunakatala hivi vitu. Aba haiko bazalendo, aba ni bamwizi benye banajifichikia mujina muzalendo, ce sont des voleurs. Alors mutu wa vile tupatie tu jinake, tumtafute na tutafute groupe yenye anaongoza wala yenye iko ndani comme ça. Hapa tutamuuliza juu ya nini iko nafaa vile, kwa oda ya nani? Kule Fizi hakuna vita, Fizi hakuna vita mpaka saa hivi, Eh? Hakuna. Sasa kama hakuna vita, si mchunge adui ashitoke Minembwe aingie pale Baraka, eh? Donc inafaa kuchunga sana bandugu yangu, musitese population. Population ilishahuzunika ya kutosha, tunachoka na vitu ya vile kabisa, hatuvipendi, hatuvipendi kabisa. M23 ilishaanza tetemeka, inatetemeka kabisa mu niveau mwa ya yulu, banateteme, bashagonjwa tetema ni hatari. Acha kwa nisome message ya watu mbili hapa nisikie si banashusha message hapa. Naona watu wengi wametuandikia kabisa, eh? Antuka ni mzuri sana, ni mzuri. Aha, kuna ndugu wanatuandikia hapa, anasema ni Mami Saidi, anasema mkuwe na secret. Tuko na secret, lakini kwa vingine wenye hatuwezi fanya secret. Kwa juu ile masecret tuko na bawekea masiri, kumbe ile masiri tunaweka ndio itatubomola. Hapana, tutaweka tena masiri sana, tutakuwa na masecret yenye iko important, mais secret non important za kutesha population hatuzitaki. Uni bien Mungu wambie wa bien, eh? Jambo tena baba, niko bien vraiment, nashukuru. Kasongo Mbilizi anasema tengeneza sauti iko chini sana. Ndio papa, tulishatengeneza sauti, naweza mmesikia kwa video yetu ya mbele, tushatengeneza sauti. Ni kusema mapile ilikuwa inaisha mu microphone, ndio maana ilikuwa na ile problème ya vile. Bwana Kolomboka, natoa jambo na kuomba urekebishe sauti yako, sauti iko chini sana. Ndio tulisharekebisha bandugu yangu. Atusikie. Oh, tulisharekebisha kabisa sauti kaka. Ndio papa, tumesharekebisha. Aha, Patrick directeur aseme maraba, sauti yako iko ndio. Ni mapile baba, mapile il faut lare ya mapile kitaeleweka kabisa. Ndiyo ndugu yangu, kitaeleweka pale kwa jamaa yote. Pole kwa jamaa yote kwa kuwapoteza watoto. Ndio tunasema pole sana kwa wale watoto wetu watatu pale Bizimana. Sauti shida s'il vous plaît. Oh pardon, vraiment ni mapile ilipata problème kabisa na hakuna kia kufanya, basi mtu sikie tu kwanza vile. Jambo Kolomboka, tulisharekebisha si vile. Jambo Kolomboka, na kufuata sana depuis Kamituga, territoire ya Mwenga, ila autoke bien hata son iko mubaya sana na benasema aha. Ayaya, sauti iko mubaya. Ngongo Rafael, merci. Nashukuru sana pale Kamituga, batu ya Kamituga misau benyi Mulima ala mwatenda bili antuka bi, tuliano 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 kabisa kuli Holly Officiel eh? Kabisa tuko hapa tuliano tumeze neza tulibisoa antuka tunasema merci beaucoup batu ya Kamituga. Ndugu Ngongo Rafaele tunasema asante sana. Fundi Luhembo naye anatuandikia anasema ile yote mutawa shutumu Kamerhe Bahati Lukwebo. Atufate bien son, Mungu wangu kaka Kolomboka, leo sauti iko fo bwana. Antuka Chris, mimi nasikia ndugu yangu, tulisharekebisha sauti iko poa kabisa, tuko pamoya kwa maombi. Asante baba, mtuombee kabisa. Abatakimbia tena, abatakimbia maraba wanakuya biko déterminé. Kolomboka, uendelee kusensibiliser wa vijana wetu waende wengi kujiunga na wazalendo, effectif njo itaweza aba bamwizi. Ndiyo banaendelea, mnasikia vijana nyie bote ni mzuri sana, mujiunge.